Sawa, sasa leo nataka tusome candlestick, tuzisome hizi candlestick. Candlestick tukiwa tuna maana hizo bars unazoziona zenye rangi nyekundu pamoja na blue. Hizi candlestick ni vizuri kuzifahamu mapema na zenyewe kwa sababu ni ndo kitu, yani ndo tunalisoma soko kwa kutumia hizo candlestick.
Ndio.
Kuna njia nyingi za kulisoma soko au kulidisplay soko. Kuna njia ya line kama hivi, kuna njia wengine wanatumiaga njia ya area kama hivi na mark area. Kuna wengine wanatumia, zipo njia tofauti, lakini njia kubwa na njia ambayo inaeleweka zaidi ni njia ya candlestick. Ndo njia ambayo tunaitumia sana sana kufanya uchambuzi na kuangalia bei, kama ambavyo tunajua kwamba bei tunaiona ilipotoka na ilipo sasa hivi, ndo tunapoona hizi candlestick zinatusaidia si kuona bei ilipotoka na bei ilipo sasa hivi, ila ili kujua kwamba bei itaenda wapi, hiyo sasa ni kila mtu na utashi wake, kila trader na utashi wake wa kufanya uchambuzi analysis, ukijumlisha na kila mtu ana bahati yake, basi ndo kila mtu atatengeneza hela kulingana na factor hizo. Lakini candlestick kama candlestick tunatakiwa tuzijue mapema kabisa, kwa sababu ni ndo lugha ya soko. Kwa maneno mengine unaweza kusema ndo lugha ya soko. Soko ndo linaongea lugha ya candlestick. Kwa hiyo ili uweze kulielewa soko unatakiwa na wewe ujue kuongea lugha ya candlestick. Candlestick ni nini? Candlestick ni hizi bar kama ninavyokuambia. Kama sasa hivi tupo kwenye soko, lakini tunaliangalia hili soko la GBP USD kwa kupitia hizi candlestick, na tunaweza tukajua kabisa sasa hivi GBP USD ni ipo ina trade kwenye dola 1.31016. Kwa hiyo candlestick kama candlestick ni hizi bars, lakini hapa tunachotakiwa si tukielewe au tunachotakiwa tukisome ni kwamba tuna candlestick za aina mbili. Tuna bullish candlestick, bullish candles, alafu tuna bearish candles. Hello, unanisikia?
Ya, napata.
Ah, naona kama network imezingua.
Hamna, nakusikia.
Okay. Tuna aina mbili ya candlestick. Tuna candlestick ambazo tunasema ni bullish. Tuna bullish candle, alafu tuna bearish candles. Hizi ndo aina kuu za candlestick. Na tunaposema aina kuu ya candlestick ndo kama tunavyoziona hapa, candlestick zenye rangi nyekundu na rangi ya blue. Sasa ndo tunaingia kwenye detail zaidi. Nilikugusia tu siku ile kwamba wewe zichukulie kama zilivyo, zina rangi nyekundu na rangi ya kijani. Lakini kimsingi unachotakiwa kuelewa hapa kuhusu candlestick ni hichi kitu kifuatacho. Candlestick hizi unatambuaje kwamba hii candlestick ni bullish? By the way, bullish maana yake ni buyers. Buyers ambao ndo wanunuzi, hao ndo tunasema kwamba wanaitwa bullish. Kwa hiyo hapa ngoja tuweke buyers, tuseme hapo tu buyers ambao hawa ni wanunuzi, alafu tuna sellers ambao hawa wenyewe ni wauzaji. Hii ngoja tuweke hapo ili uielewe vizuri hii, na tuipe rangi ya njano. Bullish kama hivyo nilivyoweka, manake bullish maana yake ni buyer. Tunapokuwa tunasema bullish muda wote tukisema bullish maana yake ni buyer. Candlestick ndo zinaitwa bullish. Hizo candlestick za rangi ya kijani zinaitwa bullish. Zinaitwa bullish kwa sababu zinamaanisha, zinaashiria buyers.
Yaani hizo candlestick ndo zinazoashiria kwamba hawa ni buyers. Buyers ni nani? Ni watu gani? Buyers ni wanunuzi, ni watu wanaonunua hiyo hapo SPX. Umeona, watu wanaoinunua SPX yao ndo tunasema kwamba hao ni nani? Au ni buyer. Umeona? Kwa hiyo candlestick yenye rangi nyekundu inamaanishwa na seller. Umeona? Hao ni seller ambao hiyo candlestick tunaita bearish. Bearish maana yake ni seller. Hao ni wauzaji kwenye soko. Hao ndo seller, yani watu wanaouza kwenye soko. Watu wanauza nini? Wanaiuza hiyo SPX. Sasa basi mchanganuo wake namna jinsi tunavyo recognize kwamba hii candlestick kwa nini tunaiita bullish na hii candlestick nyingine kwa nini tunaiita bearish. Mara nyingi huwa tunasema kwamba sio rangi zake. Rangi naweza nikabadilisha muda wowote wakati wowote ninaotaka. Kwa mfano kama hapa hizi candlestick hapo naweza nikaja kwenye settings. Nataka tu nikuonyeshe settings. Hapa bode nikaweka hii rangi hii hapa, nataka niweke rangi ya tofauti, let's say hii hapo. Unaona candle zimebadilika, zile ambazo zilikuwa zina rangi ya kijani, na naweza nikaweka rangi hiyo, zinabadilika pia. Ya tuzikuze zaidi ili uzione vizuri. Hizo hapo. Na nikisema hiyo naweza nikabadilisha nikaipa rangi hiyo, lakini hizi naweza nikaipa rangi hiyo pia. Yaani wewe mwenyewe unachezea, unaweza unafanya unachotaka kwenye hizi candle. Umeona? Lakini by default mara nyingi huwa candle za seller zinamaanishwa na rangi nyekundu na candlestick hizi za buyer zinamaanishwa kwa hii rangi ambayo inakuwa ni kama rangi ya kijani ambayo ndio inayoashiria buyers kwenye soko. Unaona? Sasa swali ni kwamba kama rangi sio issue, rangi sio inayoashiria kwamba hii candlestick ni ya buyer na hii candlestick ni ya seller. Sasa nini issue? Issue ni nini? Nini kinachoashiria kwamba, nini kinachotuambia kwamba hii candlestick inamaanisha buyer na hii candlestick nyingine inamaanisha seller? Ndio nakuja sasa kwenye point nilokuwa nataka nikulete hapa. Turudi pale kwenye heading yetu hapa, tunasema kwamba kinachotenganisha hizi hapa, tunaanza na michoro sasa. Ngoja nichore mfano wa candle. Hii ndo candlestick ya bullish. Candlestick ya bullish, kitu kinachosababisha hii itwe candlestick ya bullish sio rangi yake hii hii rangi yake hii ya kijani. Hapana, kinachosababisha hii itwe bullish ni kwa sababu inaanza na bei ya kufungulia alafu inamaliza na bei ya kufungia. Tunasema kwamba inaanza na open price, bei ya kufungulia. Open, inaanza na open price alafu inamaliza na closing price. Hiyo ndo sababu inayosababisha hii candlestick tuiite bullish. Ngoja tuiandike kabisa hapa kwamba this is bullish. Tuseme hii ni candle ya bullish. Ya tuipe rangi hiyo hiyo. No, imefifia sana, tuipe hii. Hii ndo bullish candle. Maana yake inaanza na bei ya kufungulia. Open price ni bei ya kufungulia na closing price ni bei ya kufungia. Hiyo ndo inasababisha tunasema kwamba hii candlestick ni bullish. Hawa ni buyer, wameanza na bei ya chini, open price, wakaja wakafunga na bei ya juu, closing price. Lakini kinyume chake tukija kwenye hii candlestick nyingine, hii candlestick nyingine sasa tunaiita bearish. Hii hapa, hii candle tunaiita bearish. Ngoja kabisa tuipe rangi yake ile ile ambayo ndo rangi yake by default ni red color. Tuseme hii tuiite bearish kabisa mapema, tuandike hapo kwamba bearish candle. Tuipe na hii neno pia red color. Hii ndo bearish candle. Tuiweke wapi? Tuiweke juu. Hizi ngoja zikae heading juu huku na bullish candle kae hapo, ili tuweze kuzitofautisha vizuri kabisa bila mbambamba. Haya, hiyo ndo bearish candle hapo. Kinachoifanya hii candle tuiite bearish candle sio rangi yake nyekundu, kama ambavyo nimekuonyesha kwamba rangi sio issue, tunaweza tukazibadilisha rangi zikawa rangi zozote zile tunazopenda. Kinachosababisha hii candlestick tuiite bearish candle, tuseme kwamba hii candlestick inamaanisha seller, ni sababu hii hapa. Yenyewe inaanza na closing price, inaanza na bei ya kufungia kisha inamaliza na bei ya kufungulia. Sema inakuwa ina open, inaanza na closing price, ni vice versa, ni kinyume chake na candlestick ya bullish.
Halo.
Anza na closing price alafu inakuja inamaliza na open price. Sasa kitaalamu au kwenye forex, hizo nilizokuandikia ndo sababu zinazosababisha candlestick moja tuiite bullish kwa maana kwamba buyer, na candle nyingine tuiite bearish kwa maana kwamba seller. Sababu zake ni hizo. Candlestick ya bullish inaanza na bei ya kufungulia inamaliza na bei ya kufungia, lakini candlestick ya bearish inaanza na bei ya kufungia inamaliza na bei ya kufungulia. Hapo ndio uwe makini sana na uelewe hiyo concept. Bullish anaanza na bei ya open price, bei ya kufungulia, anamaliza na closing price, bei ya kufungia. Lakini seller wenyewe anaanza na closing, bei ya kufungia, kisha inamaliza na open price. Ndio maana candlestick za bullish zikishakuwa zaidi ya moja, zikishakuwa candlestick mbili, lazima uzione zinaelekea juu, kwa sababu zinaanza na bei ya kufungulia, zinamaliza na bei ya kufungia, lazima zielekee juu. Lakini pia candlestick za bearish zikiwa zaidi ya moja, ukiona tu moja na nyingine, lazima zielekee chini. Kwa sababu nini? Kwa sababu zinaanza na close price, zinamaliza na open price, kwa maana kwamba zenye direction yake ni chini, zinashuka chini. Kwa hiyo hiyo ndo concept ambayo ipo nyuma ya hizi candlestick za bullish na bearish candlestick. Na haya maneno bullish na bearish ndio uyaelewe, kwa sababu ndo maneno tunayoyatumia, ndo maneno sasa ya kwenye tasnia yenyewe ya forex trading. Bullish, bearish utayasikia sana. Kwa hiyo ni lazima uanze kuyajua kwamba ndo maneno tunayoyatumia kum identify buyer au seller, bullish na bearish. Tukitoka hapa tunakuja tena kwenye kipengele kingine hapa hapa kwenye hizi candlestick ambacho tunatakiwa tukielewe vizuri. Candlestick hii kama unavyoona huku, utaona kuna candlestick nyingine zina kama kikonyo, zina shadow. Ngoja tuone kwa mfano kama hii hapa, hii unaweza kuona kama hii ina shadow, lakini ngoja tuendelee kutafuta, zipo nyingi tu, ngoja ni refresh, ambazo zina shadow. Unaona hizi kama hizi shadow. Sasa unaona zina aina tofauti tofauti, lakini kama unaona kuna candlestick nyingine ni ndogo ndogo. Kwa mfano ngoja tuchore hapa, yani kuonyeshe hapa kwa mfano halisi. Unaona hii candlestick hapa ni ndogo, Lakini hii candlestick iliyofuata hapa ni kubwa, na hii candlestick ni kubwa, alafu hii candlestick ni ndogo, lakini hii candlestick pia ni kubwa, hivyo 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 hivyo. Umeona utofauti wake ndo huo, kwamba unaziona candlestick zina maumbo tofauti tofauti, lakini pia candlestick unaziona kabisa kwamba kuna nyingine zina vikonyo, kitaalamu tunaziita shadow, ndio hivyo vimistari unavyoviona hivyo ambavyo vinakuwa vimetokea juu au chini au kote kote, tunaziita shadow. Sasa hiyo maana yake ni kwamba candlestick, tukishaielewa candlestick kama tulivyoielewa hapo juu, candlestick moja moja na ideology yake au logic yake ya candlestick, kwa nini tunaisema kwamba kuna candle ya buyer na candle ya seller. Hapo ndo tunakuja kwenye hatua nyingine sasa ya kuielewa candlestick, ambapo tunakuja kuangalia maumbo ya candlestick. Kitaalamu tunaita candlestick anatomy. Ya kuandikia hapo, tunasema candles anatomy. Candle anatomy hapa ndo tunazungumzia. Ngoja niipe rangi nyeupe sababu hii ni topic nyingine. Hapa ndo tunazungumzia maumbo ya candlestick. Maumbo ya candlestick. Kwa nini candlestick nyingine zina maumbo makubwa? Kwa nini candlestick nyingine zina maumbo madogo? Sasa kuna logic hapa ambayo nataka tuielewe mapema kabisa. Ngoja tuende na mchoro kwa sababu michoro ndio inayotuelekeza vizuri. Kuna candlestick inaweza ikawa ni ya buyer au ya seller. Utaikuta kubwa namna hii. Inaweza ikawa hiyo ni ya seller au inaweza ikawa ni ya buyer. Ya tuziweke hivi. Tuseme ya kwanza hao walikuwa buyer, tuwape rangi yao. Tuseme hao buyer. No. Lakini hizi candlestick zote mbili ni kubwa, alafu tuwe tuna candlestick ndogo. Ambayo tuwe tunazo pia mbili, moja inakuwa ni ya buyer na nyingine inakuwa ni ya seller. Tuelewe kwa nini candle nyingine kubwa, kwa nini candle nyingine ndogo. Tuseme kwamba ni ya seller hii. Haya. Hii ndo candlestick anatomy, maumbo ya candlestick. Umeona? Kwa nini maumbo mengine makubwa, maumbo mengine madogo? Jibu ni simple sana. Na jibu unalipata hapa hapa. Issue ni kwamba ya tusogeze huyu huku ili tupate space hapa ya kufanya mambo yetu. Sogea huku na huyu asogee. Issue ni kwamba hizi candlestick kubwa inaweza ikawa ya bullish au ya bearish, na hizi candlestick ndogo inaweza ikawa ya bullish au bearish. Sasa kwa nini nyingine kubwa, kwa nini nyingine ndogo? Jibu ni very very simple. Ni hili hapa naliandika hapa, jibu lake ni volume. Volume, naweza tukasema volume ndo kama ujazo au wingi. Volume ndo inayosababisha candle nyingine ziwe kubwa, candle nyingine ziwe ndogo. Volume ni nini? Umeona, volume ni tunasema kwamba, kumbuka nilikwambia kwamba hizi biashara za forex zinafanywa na watu mbalimbali na makampuni mbalimbali. Kuna wakati, kuna mida, kuna session ambao watu wanakuwa wengi sana wanaofanya trade, kuna wakati watu wanakuwa sio wengi sana wanaofanya trading. Unaona, ni kama kwenye biashara nyingine tu yoyote ile, ambapo hata kwenye uvuvi wa samaki kuna wakati watu wanakuwa wengi wanavua, kuna wakati samaki hawapatikani, watu wanaovua wanakuwa wachache. Unaona, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Umeona, kwa hiyo nakupa mifano hii ya uhalisia ili ujaribu kutengeneza concept ili unielewe. Umeona? Sasa volume maana yake nini? Volume maana yake kwamba idadi, kama umeona candlestick hiyo ya bullish ni kubwa, Manake hapo trade iliyofanyika hapo ni trade nyingi, trade nyingi sana zimefanyika hapo, transaction. Kwa sababu tunavyosema trade manake hizi ni transaction. Mwana ni mabadilishano ya fedha. Manake trade ni ile kubadilishana fedha kwa rate tofauti tofauti. Kwa hiyo candlestick kama kubwa iwe ya buyer au ya seller, manake inamaanisha kwamba ujazo ni mkubwa, volume ni kubwa, trader ni wengi walio trade. Umeona, hata kama sio trader au sio wengi, lakini hao hao trader waliopo kiasi walicha pesa walichokitrade ni kingi, yani transaction ni nyingi, ndio tunapata candlestick inakuwa kubwa namna hiyo. Inatupa hiyo information. Hiyo ni information ambayo candlestick inakupa. Umeona, ambapo baadaye huko mbele tukija kwenye mbinu itakuwa utajua kwamba ni namna gani tunaiingiza au tunaitumia kwenye mbinu zetu za kufanya nini, za kufanya speculation kwenye masoko. Lakini candlestick pia ikiwa ya bearish kama hivi, umeona, hii hapa ni kwa kesi ya bullish, hii ni kwa kesi ya bullish. Lakini kwa bearish pia na yenyewe ni vile vile, candlestick ikiwa kubwa maana yake inaonyesha kwamba ujazo wa seller ni mwingi, yani I mean transaction za seller ni nyingi, seller wamefanya transaction nyingi sana, kwa sababu hizi candlestick ni transaction. Umeona, ukienda deeper zaidi kuna kitu kinaitwa footprints. Footprints hiyo inakuwa inaonyesha kitu kilichopo ndani ya candlestick, mambo yanayoendelea ndani ya candlestick. Umeona, transactions zinazoendelea ndani ya candlestick kabla candlestick haijafunga, jinsi watu wanavyo exchange pesa, watu wanavyobadilishana pesa. Kuna kitu kinaitwa, kuna platforms zinaitwa hizo platform ambazo nyingi sana ni za kulipia, kwa sababu zinaitwa footprints, kwa sababu zinakuonyesha ni matukio yanayoendelea behind the scene. Kuna baadhi ya trader wanatumia hizo platform ili kuweza kujua ni hasa wale scalper waga wanazitumia sana hizo platform ili kuweza kukamata nini, kukamata movement mbalimbali, na wapo ambao zinawasaidia, unaona. Lakini kimsingi ni kwamba candlestick ikiwa kubwa manake inamaanisha transactions zilizofanyika ni nyingi, transaction kubwa. Na candlestick ikiwa ndogo manake transaction ni chache, na hivyo kama ni presence ya buyer kwenye hiyo sehemu basi ni wachache, au kwa huo muda buyer ni wachache, au kama ni presence ya seller kwa huo muda basi seller ni wachache. Ndio maana tunaona candlestick inakuwa ndogo. Unaona candlestick ikiwa ndogo manake hii inakupa, unatakiwa upate taarifa tu ujue kwamba manake kama candlestick ndogo basi inaonekana buyer sio wengi bado, labda tusubirie, niipe muda, au inategemea na wewe mwenyewe timetable yako na style yako ya kutrade itakuwa namna gani. Lakini hiyo ndio information ambayo unatakiwa uipate kutoka kwenye candlestick ikiwa ina umbo kubwa na candlestick ikiwa ina umbo dogo. Unaona? Haya, hapo najua utakuwa umenielewa kwa sababu hakuna issue sana. Lakini kitu kingine tukitoka hapo ambacho ni muhimu kakifahamu pia mapema ni kwamba hapo hapo sasa tuongezee concept nyingine hapa hapa. Vipi kama candlestick ikiwa ina nyingine unaziona zina shadow kama hivi. Hii ni information nyingine candlestick inakupa ambayo unatakiwa uielewe mapema tu. Umeona hiyo information, kwa sababu hizi information zote ndo concept yake mbeleni huko inakuja kuwa kubwa, inaendelea kuwa developed, inakuja kuwa kubwa, ambayo ndo inakuwa strategy utakayoitumia. Kwa hiyo hapa ndo pa kuelewa sasa mapema. Umeona, lakini kuna nyingine, ngoja tuzitofautishe. Hii tuipe kikonyo cha juu ili tuzungumzie scenario tofauti. Na hawa halikadhalika pia hivyo hivyo, kikonyo hicho cha juu na kikonyo hichi hapa cha sellers. Hizi ni shadow, naita tu kikonyo ili tuelewane, lakini hizi ni shadow kitaalamu natakiwa niziite shadow. Sasa candlestick ikiwa kubwa ndo kama nilivyowaambia, maana yake transaction ni nyingi, ujazo wa au presence yao buyer au seller ni kubwa sana. Sasa vipi kama candlestick inakuwa ina kikonyo au inakuwa ina shadow kama hivyo, inaelekea juu au inaelekea chini? Umeona, huwa napata maswali mengi sana, watu wananiuliza vipi, inakuwaje hii, ina maana gani, sielewi. Issue ni hivi, hii candlestick, hii shadow hii, huu mstari unaouona huo unamaanisha resistance. Resistance. Ili tuelewane hapa, naomba nikulete hapa bei ilipo sasa hivi, alafu tukirudi hapo itakuwa very easy kunielewa.
Hapa ndo bei sasa hivi ipo. Network inafeli,